Light.
Ujue mzazi ni mtu ambaye ana uwezo wa kuamini katika ndoto za mtoto wake na akamsaidia akashinda, au asiamini katika ndoto za mtoto wake na akamfanya mtoto wake akafanya vitu ambavyo hajategemea wala hakutamanigi kuja kuvifanya. Mfano, unaweza kukuta mtoto kazaliwa anatamani kuwa mtangazaji kama Chika hapa, ila baba anataka awe mwanasheria au anataka awe political scientist au anataka awe daktari au anataka awe mwalimu, lakini ndoto ya yule mtoto ni kuwa mwandishi wa habari. So atamlazimisha, ataenda kusoma kule, lakini moyo wake wote kutoka kwenye utangazaji, atafanya maisha yake bila kuenjoy. Lakini kama angemsikiliza kama ambavyo babake na Chika alimsikiliza akamruhusu kwenda kusomea utangazaji na siku ya leo yuko kwenye kideo, basi anakuwa anaenjoy na furahi na anafanya kile kitu akiwa na furaha na moyo wake wote ukiwa pale. Ndio kitu ambacho amekifanya babake na Kaila, ama tunamjua kama Shetta. Jina lake ni Nurdin Bilal bwana. Sasa yeye alimuelewa mtoto wake kwamba mwanangu mimi atasoma sawa, lakini anapenda sana siasa, anapenda sana uongozi, ndio maana amekuwa akimsupport, akifanya vitu vingi ambavyo vinaonekana ni vikubwa especially kwa umri wake, kwa sababu tu yuko na support ya baba yake. Na sasa hivi mrembo wetu Kaila Nurdin Bilal ameweza kuwa nominated ama ameweza kuwa mgombea katika kiti cha mwenyekiti wa chipukizi wa CCM Taifa. Na hapa yuko na watoto wake wengine, watoto wenzake wengine watatu na yeye akiwa wanne. So na yeye amekuwa moja kati ya wale wagombea. Ni nafasi kubwa sana, hata kama asiposhinda, lakini kitendo tu cha kuweza kuwa recognized na uongozi, kuwa recognized na sehemu ambayo anaipenda kuifanya ni kitu fulani pia amazing sana. So shara nyingi sana ziende kwake baba Kaila Shetta kwa kuweza kumwamini binti yake na kuweza kumsupport kiasi hicho mpaka leo amekuwa kwenye kugombea nafasi kubwa kama hii, tena akiwa na umri kama wa kwake, kwa sababu Kaila ni mdogo tu. Kwa hiyo ikawe wito kwa wazazi wengine, amini katika kile kitu ambacho mtoto wako anakipenda. Amini, mshauri, mshape tu vizuri kwamba okay, you like this, this is how we gonna do it. When ni mtoto nitakuongoza hivi na hivi. Mfano, uongozi una mambo mengi, siasa zina mambo mengi, lakini Shetta ameamua kumshika mtoto wake mkono, kumuonyesha njia ipi ni sahihi na anamsupport kwa 100%. So kongole nyingi sana ziende kwake Shetta, lakini kongole nyingi sana ziende kwa wale wazazi wote ambao wanaamini katika dreams za watoto wao na wanawasupport kwa 100%. Na wewe mzazi ambaye umsupport, basi jua ya kwamba kuna faida kubwa sana katika kumsupport mtoto wako kwa kile kitu ambacho anakuwa anakitamani ama anakipenda kutoka moyoni mwake, kwa sababu unajua kinakuwa kipo kwenye vinasaba.
CCM oye! CCM.